Refresh.
But we also have Bongo movie legend Ray ambaye ana kazi mpya imetoka ambayo ameshirikishwa na waigizaji kutoka Zambia and Ghana, huku Mtanzania akiwa yeye pamoja na Kajala. Na filamu hiyo inaitwa Imetosha, ambayo ametueleza the idea behind plus connection nzima ya kutoka hapa mpaka Zambia kwa ajili ya kufanya movie. Na kutoka kwenye DVD pamoja na CD mpaka kutazama filamu online. You guys mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba hamuumii na pirates wa mitandaoni?
Unajua swala la piracy dunia nzima limeshashindikana. Ila kuna unafuu tu kwenye application ni kidogo mtu unakuwa kuna ugumu kwa kuiba zile kazi. Sababu dunia ni kote, hata wa Marekani ambao wana teknolojia kubwa lakini wameshindwa kuzuia hizi mambo ya pirates. Kwa hiyo kimsingi dunia imebadilika kama nilivyosema, tulianza kwenye VHS, tumekuja kwenye VCD, tumekuja kwenye DVD, sasa tumekuja katika online. Sababu hata ukiangalia TV nyingi sasa hivi online TV. Kwa sababu gani? Dunia inafanya nini? Inabadilika. Kwa hiyo kimsingi hii ni nafasi kwa wasanii wote wa Tanzania, ma producer. Unapotengeneza movie nzuri, maana yake ukiipeleka MPTV, maana yake unapata hela yako cash bila mizengwe. Pia inakuwa ni haki yako, na unachukua haki labda ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja na kurudishia, unaweza kupeleka kwenye TV station yoyote. Kwa hiyo mimi nimefurahia kwanza katika hilo, kwa sababu zamani tulikuwa tunauza haki miliki. Kama nilivyosema hapo awali, ukimwangalia Mike Kanumba tuna shida nyingi sana. Lakini ukimwangalia mwana alikuwa ni mtu maarufu sana. Kwa hiyo kimsingi akikuwa kitu kizuri kufanya, lakini tulikuwa tunafanya kwa sababu tulikuwa hatuna option nyingine nini ya kufanya.
But also, baada ya video chafu za mwigizaji Wema Sepetu kusambaa mitandaoni na kupelekea Wema kufungiwa kazi na COSOTA hadi watakaporidhishwa na tabia yake kubadilika, Ray akiwa kama msanii mwenzake ameongelea tukio hilo and how he felt about it.
Hakuna Mtanzania yoyote mwenye akili timamu akafurahia yale matendo ambayo yamefanyika. Huyu atakuwa ni taira au ana upungufu wa akili au ni punguani. Unajua yale mambo kila mtu anafanya, lakini je, unafanya katika staili ipi? Ukiwa kama kioo cha jamii lazima uwe na usiri mkubwa sana kufanya mambo yako. Bodi ya filamu imemfungia Wema bila kwa muda usiojulikana mpaka watapojiridhisha tabia yake imefanya nini, imebadilika, ili waweze kumwachia kuendelea kufanya na kazi. Lakini wasanii kama wasanii kuna chama kinaitwa TAF ambaye rais wake ni Simon Mwakifamba. Kwa sisi tutazungumza, mimi nazungumza kama mimi tu kama mwigizaji mwenzake. Lakini kuna kisheria, manake kuna Simon Mwakifamba ambaye ni anaitwa Mwakifamba, yeye ndo mwenye maamuzi sasa kutaka kumfungia ama la. Sasa sijajua kuna utaratibu gani unaendelea, lakini sisi kama waigizaji hatujafurahi na kile kitendo. Tumechukizwa kwa sababu ni kitendo ambacho kinachafua image ya tasnia ya filamu Tanzania. Lakini Mungu ni mwema, ameomba msamaha, lakini msamaha wake huwa dhati. Asiwe na tabia ya kuombaomba msamaha afu mambo yale yanajirudia. Yeye ni brand kubwa, anaweza kufanya kazi kamuingizia pesa bila kutegemea mwanaume yeyote. Kwa hiyo mimi ningewashauri tu wasanii wote tujue jinsi gani ya kutumia mitandao. Hii mitandao ni pesa. Watu wanaingiza pesa kwa sababu ya hii mitandao, Instagram, sijui Facebook, sijui Twitter, wanaingiza pesa nyingi sana. Lakini sisi tunafanya tofauti. Unamposti mpenzi wako mna kiss for what? Kwa nini? Haya mambo ni siri ya ndani chumbani kwako wewe na mtu wako. Kila mtu anafanya yale mambo, lakini anafanya katika siri ipi? Ya kujiheshimu. Wema ni brand kubwa, ni mtu ambaye ana watu wengi wanamfuata nyuma, abadilike. Watu wengi wanakuja nyuma yake. Wakiwa wanafanya haya na watataka kuiga. Wewe si umeona amefanya tu juzi, maana naona kila mtu pia anavojisha hizo picha. Kwa hiyo kimsingi we have to change, wasanii nataka tubadilike katika hilo. Tutumie mitandao hii kuingiza pesa na sio kufanya upumbavu.
Refresh.
And that's it for today on Refresh. Thank you so much for your time. My name is Leah. Tukutane tena kesho muda kama wa leo 12:30 on Wasafi TV.